Kazi nimemwambia chini ya miezi 2 nataka nione lami ikianza kutembea hapa. Kubera ndo robo lambu, oh, governor anza project ya leha. Mimi nataka kuhakikishia watu wa Mumias West ya kwamba project zote na Kakamega County kwa ujumla, tumeongea na MCAs wetu, nikasema project zote ambazo tulianzisha by December of 2026 tutakuwa tumekamilisha zote, ikiwemo ECDs, ikiwemo mambo ya mazo mliango, zote lazima tukamilishe. Nemanyirano Mumias Central, najua MCA wetu leo hayuko, ametuma apologies, Mwami aliyokomba ako kikazi kule Uganda, lakini tuko na project tumeshirikiana na yeye ambazo tumekamilisha, ikiwemo Mufuchina Box Culvert. Hiyo pia nitakuja rasmi kuzindua. Mwaka huu ni mwaka wa kuzindua project zote. Nesie ngamanyire, mimi nafanya kazi kwa karibu sana na rais wetu, tukishirikiana na yeye vile tunashirikiana vema, Bukhungu International Stadium itakamilika mwaka huu. Level 6 Hospital ambayo inaendelea hivi sasa itakamilika mwaka huu. Na hiyo ndio kazi ambayo tunasema lazima tushirikiane na serikali kuu. Na mambo ya siasa, vile mnajua, sisi wana ODM sasa tuko na program ya kuwa na mazungumzo na wana UDA so that we form a formidable coalition ya mwaka ujao. Mwaka ujao 2027, kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, senator, governor hadi rais, tunaenda kuchagua wale ambao wako kwa coalition ya ODM na UDA. Hapo hatuna tafadhali. Na wale jamaa ambao ni watu wa kelele na watu wa vitina, nataka kuwaambia mjipange sawa sawa, kwa sababu Kakamega is locked under the coalition of ODM na UDA. Nikimalizia, nataka kukaribisha wale wote ambao wanatafuta ikiti ya ugavana, na nawaambia kwamba mjipange sawa sawa. Overo kwanza mwaka kuno, my friend, tunaenda kutembea kila kijiji tukionyesha project zetu, na khandi abandu bakhola shina banyola khunyisha khutsia nasho mungo. Na mimi nataka kuambia wale jamaa wa vitina na siasa ya kugawanyisha Wakenya ya kwamba right now we don't have any chance of preaching politics of division and politics of hatred. Sina mengi kwa sababu ya muda. Nashukuru sana Baba Paroko uli mukhotsa emanyire mukhotsa paka yangame sobulei, na mimi najua pia wakhotsa banje beshinyalu watafanya ile kitu. So nashukuru sana Father Ian, tutaendelea kushirikiana na wewe ili tuhakikishe ya kwamba parokia zetu zimeenda mbele. Mwisho, mambo ya Mumias Sugar, tumeongea na Sarai nikamwambia kwamba you must give opportunities and priority kwa watu wetu, vijana wetu kutoka eneo hili, when you are doing employment of all the fellows who are supposed to support the revival of Mumias Sugar. Na hapo pia tumesema ya kwamba wakulima wetu baada ya kukata miwa lazima walipwe after 2 weeks. Those reforms lazima tuendelee nazo so that we can uplift maisha ya watu wetu. Mimi nashukuru sana kanisa, nashukuru sana watu wa Mumias West. Ndenya kuchendera lala ili mwaka ujao tuweze kuonyesha wale jamaa ambao wanafikiria kwamba 2022 tulifanya kazi. This time round tukiendelea kujisajili kwa mambo ya kura, ndenyire Mumias West kubenende over 90,000 registered voters.
Matungu nimewapatia target ya 100,000. Mumias East nimewapatia target ya 80,000. Lano bana befu nikwanzire nende over 250. Alo muno lakhula khukweli. Ningenye mumanyire babolanga mbu tsiya ebulebe ne yiyo. Esie ndalabakholera ikasi. Nesie ndikho nende pingamizi lolote tawe, na sina mapendeleo yote. I've embraced everybody because kura ya 2022 ilikamilika. Saizi tunafanya kazi na kila mwananchi ambaye anapenda maendeleo. I'm working very well with all the MCAs na wabunge wote tunafanya nao kazi. Wale ambao wanatafuta viti, wale ambao wako kwa viti, wote ni vijana wetu. We must embrace everybody because my priority is the unity of the people of Kakamega. Mwisho kabisa, tumekuwa na mchakato wa umoja wa jamii ya Mulembe. Na mimi msimamo wangu ni kwamba umoja wetu as the Western Region lazima uwe umoja wa kuleta maendeleo kwa watu wetu, uwe umoja wa kutafutia vijana wetu kazi, ajira, na pia uwe umoja wa kuhakikisha we have economic empowerment, ili baada ya mwaka wa 2027 tuwe na uwezo. We have the people, we need to have financial capacity so that come 2032 we have a serious presidential candidate from the Western Region. Na hiyo ndio injili ambayo tunaenda kuambia all our politicians ambao wako na maono ya kuongoza nchi hii, kwa sababu you have the numbers but you don't have the economic capacity and empowerment of producing a presidential candidate. So wale jamaa ambao wanasema at Western Region tutoe presidential candidate 2027, hiyo ni story ya jaba. You cannot just attempt to be a presidential candidate. When you produce somebody, he must be somebody of substance, jamaa ambaye kuna national appeal, and that is the only way we can have a serious presidential candidate from this region. Nimefika hapo kwa sababu ya kanisa. I want to once again appreciate our parish priest vile umenipatia muda wa kuongea na kuleta pole zetu kwa familia ya Mama Rachel. Raha ya milele ampe Bwana, Mama Rachel apumzike kwa amani. Mwisho kabisa, nashukuru sana kwaya yetu. Najua sitakuwa na wakati wa kukaa na nyinyi wakati wa misa, but I want to appreciate choir. Mimi nimekuwa mstari wa mbele sana kusupport kwaya zetu, so ningependa kutoa shilingi 10,000 kwa kwaya yetu ili waendeze misa ya mama yetu kwa njia ya ustaarabu. Kiongozi wa kwaya, kwa haraka. Ndio.
Asante.
Nashukuru sana baba paroko na mapadri wetu. So ningependa pia kupatiana mafuta na pia catechist. So kuja uchukue na pia makatechist hata nyama nili ndaisho nyalo okhuima musambi tawe. So catechist ako wapi? Catechist leo watu ambao wako kwa ground. So catechist, nashukuru sana shughuli ya kuhakikisha mama wetu Rachel amepata misa ya kufana. Mwisho kwa familia, Omwami Morris, niko na mchango wangu wa shilingi 50,000 ambao ningependa kupatia baba yetu. Manyire umepoteza. So on behalf of the family, poleni sana. Manyire family ino You are close to my waziri, na kwa sababu ya waziri wangu aliniambia ngosie mama Mungu, nikasema lazima nitafika hapa. So Mwami Morris, makhuwa ka what is wrong imanyire nyangano kalawa kholialala. Asante sana. Ya, naona Common Sense amesema patie Morris. Pia asante. Mwisho Morris, kulia nende sadaka ya upcoming women rep. Amepatiana hapo sadaka yake. Tunashukuru sana dada yetu.
Mheshimiwa Okomba ametuma 5000 imeingia M-Pesa.
Oh, Mheshimiwa Komba alikuwa ametuma 5000 kwa M-Pesa. So nashukuru sana Baba Paroko Orio Hotsa kunipatia wakati na muda wa kuomboleza. So mimi ningependa kuomba abantu banje mniruhusu kwa heshima niweze kuelekea Lugari, manyere kaunti yetu ni Hongo, lakini nitarudi hapa ili tukue na program ya kuzindua miradi zetu vile nimesema. Asanteni na Mungu awabariki. Murio mno.
Asante sana Mheshimiwa Gavana.